Mimi ni mjumbe ya UWAWI, sikilizeni ujumbe wangu. Wanawake tunanyanyasika, wanawake hatusikilizwi. Tunataka tupewe nafasi, tukipewa sisi tunaweza, kwa maendeleo sisi tunaweza, kwa uongozi sisi tunaweza, kimaendeleo tunataka haki sawa, maendeleo ya leo na ya baadaye.
Mpenzi mtazamaji wa Vipaji Online TV, karibu katika kipindi chetu cha Wanawake Duniani. Na leo hii tupo katika studio yetu ya Vipaji Online TV iliyoko eneo la Mbagala Kizuiani. Katika studio yetu tunaye mgeni hapa, atajitambulisha kwenu yeye anaitwa nani, anatokea wapi na anaielezea vipi hii siku ya wanawake duniani. Karibu sana mgeni wangu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina mimi naitwa Edith Jonathan Mlangi, nimetoka Mbagala Kipati.
Asante sana. Hebu waambie watazamaji kuhusu hii siku ya wanawake duniani, wewe umeielewa vipi na unasemaje na unachangia nini juu ya hii siku ya wanawake duniani? Maana mimi mwenyewe binafsi ninayo mengi sana kuhusiana na hii siku. Hebu anza mwenzangu hapo kidogo.
Yaani kiukweli siku ya wanawake ni siku ambayo ni nzuri sana. Mwanamke ni mwalimu anayewafundisha watoto wadogo.
Katika hii siku ya wanawake jamani, wengi tunayo furaha kubwa sana kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yamebadilika kabisa kutokana na hii siku. Jamani, tunakumbuka hapo zamani wazazi wetu walikuwa wanaishi vipi? Yaani tunachukulia hata jinsi ya kupewa kipaumbele juu ya elimu. Nilikuwa naona kwamba mwanamke au mtoto wa kike yeye hana fursa ya kuweza kusomeshwa kwa sababu anaonekana yeye ni mtu wa kushindwa kila siku. Lakini kumbe kwa huu wakati wa sasa wa mwanamke alipopewa fursa hiyo, inaonekana kwamba jinsi gani mwanamke ana nafasi nzuri katika elimu. Wewe unasemaje juu ya hichi kipaumbele ambacho tayari tumepewa sisi wanawake kwa ajili ya kuweza kufanya mambo mazuri na kuweza kuonekana haswa katika huu ulimwengu wa sasa hivi? Hebu sema mama kidogo hapo.
Yaani kwa kweli mimi nashukuru sana, naishukuru sana serikali kwa kupewa kipao cha mbele watoto wa kike kusoma. Yaani nina furaha mno, maanake sisi wanawake tunaweza.
Lakini unajua mimi kuna kitu kingine ambacho nimefurahia sana kuhusiana na hiki, kwamba hata ule utamaduni ambao tulikuwa tunaona kwamba watoto wa kike wanapewa kazi ya kwenda kuchunga ng'ombe, wanaozeshwa wakiwa ni watoto wadogo sana, ni mabinti wadogo. Yaani unakuta mtoto ana miaka 10, 12, eti ameshalipiwa mahari kwa wazazi wake, ni mke mtarajiwa wa mtu. Lakini naona wazazi wa sasa hivi kwa mabadiliko haya ya kuonekana kwamba mwanamke yeye ni mtu ambaye kumbe anastahili kuwa katika ngazi mbalimbali ambayo tena ni ngazi za juu, lakini tunaona kwamba tumeacha yale yote ya nyuma ambayo yalikuwepo, jinsi wanawake wameshushwa chini, lakini sasa hivi tunaona wanawake wamepandishwa juu na wanasomeshwa vizuri na tunafanya maendeleo mazuri katika ngazi zote, tukija hata ngazi za kikanisa, tukija ngazi za kiserikali, tukija tena hasa tena ndani ya nyumba zetu, ndani ya familia zetu. Sasa hivi baba wengi wanatambua kwamba wanawake ni wapo juu. Lakini zamani wa baba zetu walikuwa wanaishi na wanawake zao wakiwatambua kwamba wale wanawake siku zote wapo chini. Kwanza tunaona katika ngazi za kitaifa kuna viongozi wakubwa. Tunajisikia furaha sana wanawake pale tunapoona kwamba tuna makamu wa rais. Lakini tunaamini ipo siku tunakuwa rais, unajua Achana na umakamu, lakini ipo siku tunakuwa rais kabisa sasa. Unaona? Unajua wapo wengine wapo manyumbani, alafu hususan hata kwa siku hii ya leo watu hawafahamu. Kweli kuna wamama wenzetu ambao hawafahamu kwamba wapo siku gani. Lakini nashukuru Mungu, wewe, mimi na yupo mwingine ambaye anatutazama sasa hivi anapata kujua kwamba leo ni siku gani ya wanawake duniani. Hebu waambie
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi nakumbuka zamani kulikuwa na unyanyasaji sana. Pia sisi wanawake tulikuwa tutambuliki kama watoto wa kike. Yaani kazi yetu sisi ni kuchunga ng'ombe. Unaona? Pia yani unatolewa mahari, una miaka 12 mahari tayari imeshatolewa. Wanawake nao pia walikuwa na mambo ya ukeketaji. Lakini sasa hivi nashukuru sana ili swala limepigwa vita la ukeketaji.
Mgeni wangu, karibu kwa kumalizia, uwaambie neno watazamaji wanaokutazama sasa kuhusu hii siku ya leo.
Mimi watazamaji wanaonitazama, wanawake wenzangu, nawatakia siku njema ya wanawake duniani. Pia nawaambia watoto wanawake ambao wako shule wakazane kusoma, hao ndio viongozi wa baadaye.
Na mimi hapo kwa kumalizia ninataka kuambia wamama ambao wanaficha watoto walemavu ndani badala ya kuwapeleka kwenye elimu. Hata kama mtoto ni mlemavu, usimwache ndani, mtoe nje, atapata mwanga, atapata kujifunza kitu, na utakuja kumuona mambo yake baadaye ataendelea kuwa mazuri, na pasipo hata wewe kuamini kama huyo mtoto angekuwa hapo alipofikia. Na wale wamama wenzangu ambao bado hawajaijua hii siku, jamani, embu kuwa makini kuijua siku yako wewe mwanamke, na uweze kutambua thamani yako, na uweze kutambua unatakiwa uishi vipi. Lakini jamani, tusisahau kuwashukuru baba zetu ambao wanatutia moyo, ambao wanatusapoti kwa kila jambo. Najua palipo na mama, baba yupo pia pembeni. Nikushukuru mgeni wangu uliokuwa pamoja nasi katika studio yetu, Edith Jonathan Mlange. Ulikuwa nami Lydia Filipo wa Vipaji Online TV. Endelea kutufuatilia ili uweze kujua mambo mengi kutoka kwetu.
Mwanamke dada yako, mwanamke mama yako.